Baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wakimzonga msanii Diamond Platnumz kwa kitendo cha kukasirika na kumaindi kinoma noma pale shabiki alipompora kofia kule mkoani Dodoma. Sasa Diamond Platnumz ameibuka na kujitetea kwa sababu shutuma zilikuwa ni nyingi ile mbaya. Wengine walisema kwamba kofia hiyo pengine inahusishwa na imani za kishirikina, lakini wengine wakasema kofia hiyo pengine itakuwa inauzwa bei mbaya sana, ndio maana Diamond Platnumz alimaindi kinoma noma. Sasa watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz ana pesa nyingi kwa sasa, hata kama hiyo kofia ingekuwa inauzwa 170,000 au 200,000, sawa, ni kitu ambacho sio yeye cha kumaindi hivyo mpaka kumwagiza bodyguard wake kwamba ahakikishe kofia hiyo inatafutwa na anaipata kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond Platnumz amevunja ukimya, ameamua kusawazisha na kutuliza hali ya hewa kwa kujitetea. Ni utetezi gani ambao ameutoa? Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Tukio la msanii Diamond Platnumz kuporwa kofia na shabiki lilianza tu kama utani kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye likawa ni viral, yani likawa ni tukio kubwa limetrendi Afrika nzima mpaka kwenye peji za Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, kote huko klipu hiyo ilisambaa kinoma noma. Lakini gumzo kubwa lilikuwa ni kitendo cha Diamond Platnumz kumaindi kwa kitu ambacho kimetokea, yani kuonesha kwamba amechukizwa kinoma noma na kumwagiza bodyguard wake aitwaye Onesimo asiende hotelini na yeye, ahakikishe anabaki pale na kuifuatilia hiyo kofia mpaka anaipata kofia hiyo. Sasa watu wakajiuliza kwamba kama kofia hiyo labda itakuwa pengine inauzwa kwa bei kubwa sana, haiwezi kuzidi 200,000 kama atakuwa ameenda kuinunua moja kwa moja kutoka nchini Marekani, labda huko kwenye maduka yao, haiwezi kuzidi 200,000. Sasa kwa msanii kama Diamond Platnumz 200,000 ni kitu kidogo sana, na ukizingatia aliyepora kofia hiyo ni shabiki ambaye alienda kwenye makusanyiko hayo ili kuweza kumuona msanii wake pendwa kabisa, na ile ni ishara ya upendo kwa msanii kama Diamond Platnumz, na imewatokea wasanii wengi sana huko duniani, sawa, sio Tanzania tu hapa peke yake, hapana, hapa Afrika na huko duniani, na hata wacheza mpira pia wakubwa, unakuta shabiki anaruka anaingia uwanjani, anaenda kumkumbatia msanii au mchezaji ambaye anampenda. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kitendo cha msanii Diamond Platnumz kumaindi namna ile, kukawa kuna fikra mbili. Wengine wakasema kwamba kofia hiyo pengine itakuwa inahusishwa na imani za kishirikina, lakini pia wengine wakasema kofia hiyo itakuwa inauzwa bei kubwa sana, kwa hiyo imemuuma Diamond Platnumz. Lakini wakati ule ule kwenye hiyo clip, akiwa kwenye hayo mazingira, Diamond Platnumz alitoa sababu kwa nini amekwazika kwa shabiki huyo kupora kofia yake. Akasema kwamba kofia hiyo anavalia nguo nyingi, yani kofia hiyo anaweza akamechishia na nguo nyingi. Kwa hiyo kitendo cha kofia hiyo kuchukuliwa, yeye atakuwa hana nguo yote ya kuvaa. Alitegemea kofia hiyo anaweza labda pengine akavalia na nguo zingine na akatoka chicha tu, sawa. Kwa hiyo huo ndio utetezi ambao aliutoa. Lakini baadaye tukaona maajabu, kwa sababu tangu atoe nguo zile ambazo alisema kofia hiyo anaweza kavalia nguo nyingi, kofia ikatafutwa mpaka ikapatikana. Lakini Diamond Platnumz mpaka anaondoka Dodoma, anamaliza show, hakuvaa hiyo kofia tena, wala hakuvaa nguo ambayo ina rangi ya kijani tena. Kwa hiyo watu wakasema kabisa kwamba utetezi ule ulikuwa ni wa uongo, kofia hiyo pengine itakuwa inahusishwa na imani za kishirikina, ndio maana Diamond Platnumz alidata ilivyochukuliwa. Sasa hatimaye Diamond Platnumz akaja kumaliza utata kwa kujitetea alipopanda kwenye stage kwenda kupiga show. Diamond Platnumz alianza kwa kusema kwamba anawashukuru mashabiki zake wote ambao wamemsupport tangu anaanza mziki mpaka pale alipofikia. Lakini pia akasema jana kuna shabiki alichukua kofia yangu na kuondoka nayo, na watu wengi sana walimlaumu kwa nini alikasirika. Diamond akasema kwamba mimi roho iliniuma kwa sababu kama ukitaka kitu changu basi niombe nitakupa, lakini unavyonipora tu kitu changu na kuondoka nacho inamaanisha kwamba umeniona mimi pengine labda ni fala, yani mjinga. Kwa hiyo kitu hiko yeye kilimuudhi na alitaka aoneshe watu kwamba yeye sio mzembe mzembe, ndio maana kofia yake ikarudi mikononi mwake. Diamond Platnumz kwa kuonyesha dharau na kwa kuwakata watu midomo yao mitandaoni, akakusanya kofia kama 20 hivi za aina ile, alafu akaanza kuzigawa kwa kuwarushia mashabiki kwenye show hiyo. Alafu akawaambia sasa tuendelee na show, ile kofia moja tu sio kitu, mimi nawapa kofia zote hizi hapa mashabiki zangu kwa kuwarushia. Kwa hiyo Diamond Platnumz alizima jambo hilo kwa mtindo huo, lakini bado kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kuuliza maswali, kwa sababu miongoni mwa zile kofia ambazo Diamond Platnumz aliwarushia mashabiki pale, ile ya kijani ambayo iliporwa bado haikuwepo pia. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi kuhusiana na Hili tukio ambalo lilikuwa ni la kawaida tu, hata Diamond Platnumz mwenyewe hakujua kwamba atatrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hilo tukio la kuporwa kofia na shabiki. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe na niwajibu moja kwa moja, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram wanaweza kunifuata pale DM kama wadukuduku na maoni na ushauri niandikie, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa. Bye bye.